Yes, bana, hii vita ya mtoto wa Kimakonde pamoja na mtoto wa Kimanyema unaweza ukaichukulia ni ya kawaida, lakini watu wako serious kinoma noma. Yaani watu wako live wenyewe, watoto wa mjini wanasema hivyo bana. Sasa Diamondplatinumz pamoja na Harmonize ni watu ambao wamekuwa na vuta ni kuvute sana toka Harmonize ameondoka katika lebo ya WCB. Mengi yalitokea hapo katikati, lakini tukaenda mwisho wa siku kukatokea ushindanishaji, yani kati ya Diamond pamoja na Harmonize nani mkubwa, na kila mtu huwa anajiona yeye ni mkubwa kwa sababu kila mtu anafanya vitu vikubwa. Diamond akifanya hivi, Harmonize anafanya hivi, Harmonize akifanya hivi, Diamond anafanya hivi. Kwa hiyo imekuwa kila mtu anavuta upande wake, na hii yote ni kutokana tu na masuala ya kibiashara, kwa sababu hao wote wanafanya biashara moja. Kwa hiyo unapodelay mwenzako lazima akupige gap. Tunaona kuna baadhi ya wasanii wengi wameweza kupigwa gap kubwa ama wamepitwa kutokana na wamekuwa na delay fulani hivi katika harakati zao za upambanaji wa muziki. Sasa Diamondplatinumz aliweza kuposti ya moja ya picha ambayo inaonyesha listi ya wasanii ambao wamefanya vizuri mwezi wa 6 katika mtandao wa YouTube 2024. Umeona? Wa kwanza ni alikuwa yeye anaongoza pale akipata viewers 33.7 milioni, akafuatiwa na Rayvanny akapata 23.1 milioni, Zuchu akawa ni watatu akiwa na 13.7 milioni, Mbosso akikamatia nambari 4 akiwa na 11.6 milioni, Harmonize akiwa na nambari 5 akiwa na 11 milioni, Jay Melody akiwa nambari 6 akiwa na 8.4, Alikiba namba 7 6.7 million, Jux namba 8 akiwa na 6.6 million, lakini pia Marioo akiwa na 4.8 million, Fina akiwa na 4.5 million. Umeona kwamba kila mtu amekuwa akishika nafasi yake kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Sasa baada ya Diamond kuposti hii list ambayo inaonyesha wasanii ambao wamefanya vizuri mwezi wa 6 katika mtandao wa YouTube, yeye akiongoza na wasanii wake wakiongoza pia, aliandika hivi: Simba na wanaye. Sasa Diamond baada ya kuiposti ile chati, chini akamalizia na kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Simba na wanaye, yani Simba na watoto wake wanaendelea kuliongoza ili jaramba ama gurudumu la muziki wa Bongo Flava na wanaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo wao ndio wameushikilia muziki kwa namna ambavyo mimi nilivyoitafsiri, na Harmonize naye pia huenda akawa ametafsiri kama ambavyo nimetafsiri mimi. Sasa baada ya Diamond kuposti hiyo list na kuandika hiko ambacho nimekusomea, Harmonize pia naye akaenda kwenye ukurasa wake huko huko Instagram, huko huko Insta story, akaposti na yeye list ambayo inaonyesha hii ni Daily Top Music Videos. Hizi ni video ambazo zimeweza kufanya vizuri June 2024. Alikuwa ni video ya kwanza ni Sensema, ya pili ni Siji, ya tatu Binadamu, ya nne ikawa ni Disconnect. Sensema ikiwa na namba 1, Harmonize ameshirikiana na Rayvanny Mundani. Siji ni ngoma ya Zuchu, ni video ya Zuchu hiyo. Lakini namba 3 ni Binadamu na namba 4 ni Disconnect. Sasa baada ya Harmonize kuposti na yeye list yake akionekana yeye ndiyo anaongoza na video zake zimeweza kufanya vizuri, aliandika hivi: where are you daddy? Yaani uko wapi baba? Mbona sikuone kwenye hii list? Simba si aliandika kule kwenye ile list ya watu ambao wasanii ambao wamefanya vizuri mwezi wa 6 YouTube, au sio bana? Yeye akaandika Simba na wanaye. Sasa Harmonize naye pia ameposti list yake alafu akaandika where are you daddy? Yaani uko wapi baba? Mbona hatukuoni katika hii listi? Najiona niko mimi hapa. Sasa ni Harmonize, watu wanasema kwamba ameamua kumjibu. Mimi naona kwamba Hamo ameamua kumjibu Simba na kumwambia kwamba bwana brother, usijione wewe ndo kila kitu. Hata mimi mwenyewe pia kuna sehemu pia nafanya vizuri na video zangu zimefanya vizuri kweli kweli huko YouTube. Mbona hilo hauliuzungumzi? Mbona hilo haulioni? Na nimeshika namba 1, nimeshika namba 3 na nimeshika namba 4. Wewe haupo katika hizo namba, yuko msanii wako Zuchu. Na ndio maana Harmonize akaandika where are you daddy? Yani amemjibu Diamond kwamba wewe sio ndo kila kitu kama unavyojinadi, kama ulivyojinadi na ulivyojinasibu.
Una comment gani kati ya hawa watu wawili, kati ya hivi vitu ambavyo wameweza kuviposti na kuviandika katika kurasa zao za mitandao ya kijamii? Hebu niandikie comment yako hapo, alafu mimi nitapita nayo. Got the name ni Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi na kuwa vya zaidi, mwasilishaji wa zile ambazo zinakuwa zinatokea katika peji kadha wa kadha za mitandao ya kijamii. Usisahau kusubscribe na kufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama BONA Mswazi on the MRC today.